Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ametoa ushahidi katika kesi yake ya ufisadi katika mahakama ya wilaya ya Tel Aviv Jumanne hii, akisema ni fursa muhimu kusafisha jina lake. Akizungumza, Netanyahu alisema, "Nimeisubiri miaka 8 kwa ajili ya fursa hii, kusema ukweli kama ninavyokumbuka, ambao ni muhimu kwa haki. Hakuna haki bila ukweli." Kesi hiyo iliyopaswa kufanyika Jerusalem ilihamishiwa Tel Aviv kwa sababu za kiusalama. Netanyahu alisisitiza kuwa ushahidi wake unalenga kupinga tuhuma dhidi yake. Hii ni nafasi ya kuondoa tuhuma hizi. Kuna upuuzi mkubwa katika mashtaka haya na dhuluma kubwa, alisema. Netanyahu aliunganisha ushahidi wake na changamoto za kanda, akibainisha mabadiliko ya hivi karibuni nchini Syria. Siku chache zilizopita, tetemeko la ardhi lilitokea katika eneo letu, alisema, akimaanisha mabadiliko ya kijeshi na kisiasa. Pamoja na changamoto hizo, Netanyahu alisema anaendelea kujitolea kwa uongozi wa Israel. Ninaiendesha Israel katika front 7 za vita na bado naamini ninaweza kufanya yote haya kwa wakati mmoja, aliongeza. Waziri huyo mkuu alikanusha tuhuma za kutumia ofisi yake kwa anasa za binafsi, zikiwemo madai ya kuhitaji champagne na sigara za kifahari. Huu ni uongo mtupu. Nafanya kazi saa 17 au 18 kwa siku. Kila mtu anayenijua anajua hili, alisema. Akifafanua, Netanyahu alielezea maisha yake ya kazi ya bidii, akisema anakula chakula cha kawaida mezani pake na hana muda mwingi wa kujifurahisha. Wakati mwingine nakaa na sigara na siwezi kuimaliza mara moja kwa sababu naiwasha kati ya mikutano. Nachukua champagne siwezi kuinywa, aliongeza. Akitafakari maisha yake nje ya ofisi ya umma, Netanyahu alisema alipata furaha ya kuwa na familia, lakini mwishowe alihisi wito wa kurejea kuhudumia umma. Huduma ya umma ilinipigia. Niliuliza mwenyewe nikiwa na miaka 50, hili ndio kusudi la maisha yako? Huu ndio urithi kutoka kwa baba yako? Alipinga madai ya kutafuta anasa na burudani kuwa upuuzi mtupu. Mwanasheria wake mkuu wa utetezi Amit Hadad alianzisha kikao hicho kwa utetezi thabiti, akizungumza kuhusu madai ya kesi 4000 ambayo Netanyahu anadaiwa kutoa manufaa ya kisheria kwa mshirika wake Bezek Shaul Elovitch kwa malipo ya coverage nzuri ya vyombo vya habari katika tovuti ya Walla. Hadad alisema kuwa mashtaka hayo hayana ushahidi wa moja kwa moja. Kuna mashimo mengi na mambo yasiyo ya kawaida katika mashtaka haya, alisema. Hadad alisisitiza kuwa hakuna makubaliano rasmi kati ya Netanyahu na Elovitch, akibainisha kuwa kesi hiyo ilijengwa juu ya ufahamu usio rasmi bila ushahidi wa wazi. Aliongeza kuwa coverage nzuri ya vyombo vya habari haiwezi kuchukuliwa kama hongo, akisisitiza hakuna kitu kama hongo kupitia coverage ya vyombo vya habari. Netanyahu alihitimisha kwa kusisitiza dhamira yake ya kutafuta haki na kuendelea kulihudumia taifa lake, akionyesha imani kuwa mahakama itaona wazi kupitia kile alichokiita mashtaka ya kipuuzi na yasiyo ya haki. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.